Kukua pamoja.
That is the theme of what I want to talk about.
Na hiyo ndiyo mada ya kile ambacho anataka kuiongelelea siku ya leo,
To live in unity.
Kukua kwa pamoja.
What living in unity can do in one's life.
Kile ambacho kuishi kwa pamoja kinaweza tenda katika maisha ya mtu mmoja.
Praise the Lord.
Amen.
Because God wants us to live in unity.
Sababu Mungu anatarajia tukae kwa pamoja,
As a church, as a family,
hata kama kikanisa ama kama kifamilia,
as the body of Christ.
kama kimwili ya Yesu.
Amen.
Amen.
So that is what I'm going to share with us this day.
Na hiyo ndiyo kile ambacho atagawa kwenu wote.
In the book that comes from the book of Psalms 133.
Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 133.
Hakuna Mungu
kama wewe,
hakuna
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama Thank you, Jehovah Jireh.
Christ, the Lamb of God that take away the sins of the earth.
We thank you, Jehovah Shammah. In the mighty name of Jesus.
We thank you this morning.
In the mighty name of Jesus.
We exalt you and honor you, Jehovah God, for you alone is the Lord.
We say thank you, mighty Father. Let your will be done, mighty Father.
Be magnified, be lifted up, be glorified this morning, for you are the Lord of our lives.
Let your will be done, Jehovah Mighty. In the mighty name of Jesus.
Receive all the praise and all the honor, because you are God.
In the mighty name of Jesus.
Amen. God bless you, praise and worship team.
Amen. Mubarikiwe wanasifa na ibada.
Turn with me to the book of Psalms 133.
Ufungue Biblia katika Zaburi 133.
The Bible says from verse number 1, I will read the entire chapter. It is just 3 verses.
Amen.
The Bible says, "Behold how good and pleasant it is when brethren dwell in unity. It is like the precious oil on the head running down on the beards of the beds of Aaron, running down on the collars of his robes. It is like the dew of Hermon, which falls on the mountains of Zion. For there the Lord has commanded the blessing, life forevermore." I would like that to be read in Luo.
Angependa kusoma kwa Kijaluo.
If you find it in Luo, kindly read.
Ukiwa na Biblia ya Kijaluo tafadhali usome.
Amen.
Amen.
Somebody, if you find it.
Amen.
Saburi 33 chak achiel som nyaka 3.
Wacho niende, un ji duto morito chik Nyasaye, beduru mamor kuom gik ma Ruoth Nyasaye osetimo, nimar joma kare ema onego pake.
Saburi 133.
133.
Wacho niende, mano kaka en gima ber kendo malong'o ka owete odak kanyakla gi kwe. Dak ma kamano chalo gi mo ma nengone tek mowir godo wi Harun, kendo chwer kamol e tike nyaka riak lawe. Bende ochalo gi tho mamoko e got Hermon, kendo machwer ka lor a e gode mag Sayun. Kanyo ema Ruoth Nyasaye osewacho ni obiro keloe gwethne, gwethneno en ngima ma ok rum.
Amen. The book of Luke, chapter number 11, verses number 14, the Bible says, "Now he was casting out a demon that was mute. When the demon had gone out, the mute man spoke, and the people marveled. But some of them said, he cast out demons by Beelzebul, the prince of demons. While others, to test him, kept seeking from him a sign from heaven. But he, knowing their thoughts, said to them, Every kingdom divided against itself is laid waste, and a divided household falls. And if Satan also is divided against himself, how will his kingdom stand? For you say that I cast out demons by Beelzebul. But if I cast out demons by Beelzebul, by whom do your sons cast them out? Therefore they will be your judge. But if it is by the finger of God that I cast out demons, then the kingdom of God has come upon you. When a strong man fully armed guards his own place, his goods are safe. But when one stronger than he attacks him and overcomes him, he takes away his armor in which he trusts and divides his spoil. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters." Lord, we thank you for your word today. We bless you in the name of Jesus, for your word is quick and powerful, for you follow your word, Lord, to fulfill. We thank you for your word in the name of Jesus Christ this day. We pray, Lord, may you open our understanding and the eyes of our understanding, Lord, We may understand the scriptures today. Lord, you may teach us by thy word, that our lives, Lord, may be transformed, may be changed, that we may be quickened to trust in you, to believe in you, and to walk according to thy ways. We thank you this day, Lord, for each and every one of us. We ask in the name of Jesus that may the Holy Spirit of God minister to us today. In Jesus' name we pray. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says where we read in the book of Psalms 133
Andiko yatuambia katika Biblia tuliposoma ya Zaburi 133
that it is a good thing for brethren to dwell together in unity.
ya kwamba ni kitu kizuri kama wanandugu kukua pamoja.
Praise the Lord.
Amen.
Dwelling in unity.
Kukua katika umoja.
That means
Hiyo yamaanisha
that there are people who can be staying together in one place.
kuna watu ambao wanaweza ishi pamoja
In one place.
katika sehemu moja
But they are not dwelling in unity.
na hawako katika umoja.
Praise the Lord.
Amen.
They can stay together
Wanaweza ishi pamoja
in one house.
katika nyumba moja.
They can even be siblings.
Wanaweza kuwa kama hata mandugu.
They can be husband and wife.
Wanaweza kuwa kama mama na baba
But they are not dwelling in unity.
na hawako katika imani moja.
But the Bible says
Na andiko latuambia
that how pleasant and good when brethren dwell together in unity.
eti ya kwamba ni kuzuri haje watu kama mandugu kuwa katika umoja.
Praise the Lord.
Amen.
Why unity?
Kwa sababu gani umoja?
Jesus in the book of Luke, chapter number 11,
Yesu katika andiko ya Luka 11,
from verses number 14,
ukisoma 14,
the Bible says
andiko latuambia
that he cast a mute spirit on a man.
alitoa roho chafu kwa binadamu.
And this man, after the mute demon was removed from him,
Wakati ambapo yale kishetani ikatolewa kwake,
he began to talk.
akaanza kuongea.
The teachers of the law and the doctors of the law then,
Waliofunza sheria na madaktari wa sheria.
praise the Lord, question his authority.
Amen. Wakawa wamemuuliza,
Whose authority are you delivering people?
kwa nguvu ya nani ambayo unatolea watu?
And some people say that he delivered man from the spirit of Beelzebul.
Na wengine wakasema anatoa binadamu kwa yale roho ya Beelzebub.
Praise the Lord.
Amen.
And Jesus said,
Na Yesu akasema
a house divided cannot stand.
ya kwamba nyumba iliyoko na mgawanyiko haiwezi ikasimama.
Praise the Lord.
Amen.
A house divided
Nyumba iliyoko na mgawanyiko haiwezi ikasimama yenyewe.
cannot stand. That means you can be living in one place together,
Yamaanisha munaweza mkaishi sehemu moja wawili,
but if you are divided,
na mukiwa katika mgawanyiko,
if you are pulling from different directions,
mukivuruta katika sehemu nyingine,
that house cannot stand.
na hiyo nyumba haiwezi ikasimama.
Even though you can be coming out of the house when you are together,
Na hata kama mnaweza ondoka kwa nyumba mkiwa pamoja,
people see you walk together.
watu waone mkiwa pamoja,
People see you talk together.
watu waone mnaongea pamoja.
Praise the Lord.
Amen.
But if each and everyone is having his own interest,
Na kila mtu akawa na mambo zake.
praise the Lord, you cannot agree on an issue.
Amen. Hamuwezi mukaelewana kwa kitu fulani,
You cannot stand.
hamutasimama,
You cannot prosper.
hamutaenda mbali.
Praise the Lord.
Amen.
That is why the Bible says in the book of Psalms
Ndiposa andiko yatuambia katika kitabu cha Zaburi,
that how pleasant and good when brethren dwells together in unity.
inakuwa mzuri haje kama wanandugu na wadada wakiwa pamoja.
By experience, Praise the Lord.
Kwa kujua. Amen.
I have lived to see some things.
Ameishi kuona mambo mengine.
Families that were poor.
Familia waliokuwa masikini.
Praise the Lord.
Amen.
That the best they could do was to go and weed for others.
Mazuri wangeweza fanya ni kuenda kulimia wengine.
Praise the Lord.
Amen.
But I love the way they love God.
Anapenda jinsi ambao wanapenda Mwenyezi Mungu.
Poor they are, yes.
Wako umaskini kama ilivyotamkwa.
Nowadays we give it a good name.
Na siku hizi tumeipatia jina mzuri.
We say they come from a humble family.
Tunasema ya kwamba wametoka katika ile familia iliyo chini.
Praise the Lord.
Amen.
It is not an humble family.
Sio ile familia iliyo chini.
Praise the Lord.
Amen.
It is poverty.
Ni umaskini.
But in their poverty, they love God.
Na katika umaskini wao wanapenda Mwenyezi Mungu.
So they come from their house, a husband and wife.
Wanatoka kwa nyumba yao bibi na bwana.
And when they leave the house, they pray like this.
Na wanapotoka kwa nyumba wanaomba hivi.
That God, as we are leaving our house,
Ya kwamba Mungu, tunapotoka kwa nyumba yetu
and we are going to weed for so and so,
na tunapoenda kuvunia kina nani, kupalilia kina nani,
kupalilia, be with us.
kuwa na sisi.
Then they get to that person's home.
Na wanaenda kwa nyumba ya yule mtu.
They are given the seeds to go and they are given the horse or the jembes to go and weed.
Wanapewa jembe ili waweze kuenda kupalilia.
But when they get to the farm,
Wanapofika kule shambani, amen,
praise the Lord, they don't get there and begin to weed.
hawafiki pale na waanze kupalilia.
When they get there, they invoke God. They call God to be with them.
Wanapofika pale wanaita Mungu ili aweze kukua na wao.
They tell God, God, now that we have come,
Wanamwambia Mungu ya kwamba sisi kama venye tumefika,
before we begin this work, be with us
kama hatujaanza hii kazi, Mungu kuwa na sisi
and protect us as we are doing this work.
na utulinde tunapofanya hii kazi.
Praise the Lord.
Amen.
After praying,
Wakishamaliza maombi
they begin to weed.
wanaanza kupalilia.
When they are done with the weeding,
Wanapomaliza kupalilia wanaomba tena.
they pray again. They tell God, thank you for being with us.
Wanamwambia Mungu asante kwa kukuwa na sisi.
Now that we are going back, protect us on our way.
Na sasa tunaporudi uweze ukatulinde kwa njia.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Then God listens to them.
Na Mungu anawaelewa.
Then they go back to their master.
Wanaenda kwa yule mdozi wao
And they are being given some pay.
na wanalipwa.
After they are given their pay,
Kama wamelipwa,
they know what they want.
wanajua kile wanachotaka.
They look at their wage
Wanaangalia mishahara yao
and they know how to budget together as a man and a wife.
na wanajua jinsi ya kununua kama bibi na bwana.
They say, we are not going to buy this and this,
Wanasema hatutaenda kununua hichi na hichi,
but we are going to buy corns,
na tunaenda kununua mbegu.
mahindi.
Wanaenda kununua mahindi.
Praise the Lord.
Amen.
If we take gorogoro mbili, that will be enough for us.
Wakichukua gorogoro mbili kama nilivyosema.
Praise the Lord.
Amen.
Then we are going to get some herbs and cook.
Tutaenda kuchukua vitu na tupike.
Praise the Lord.
Amen.
And when they take the veggies, sometimes it is just with salt. There is no oil.
Wanapochukua mshahara wanaenda kununua.
Praise the Lord.
Amen.
Then after, they don't budget for tomorrow.
Hawapigi mpango ya kesho.
Whatever they have, they consume that day.
Kile ambacho wamepata wanatumia hiyo siku.
Then the children will wake up, wash their face, and eat what remains.
Na watoto wataamuka waoshe uso na wakule kile ambacho kimebaki.
But they are dwelling together in unity.
Na wanakuwa kwa umoja.
Praise the Lord.
Amen.
They are Together in unity.
Wanaishi wakiwa kwa umoja.
The Bible says, when we dwell together in unity,
Na andiko la tuambia tunapokuwa pamoja
it is like the oil poured on Aaron's head,
ni kama kile mafuta ambayo ilimwagwa kwa kichwa ya Harun
running through his face and beards,
na inateremuka kutoka kwa uso wake hadi kwa mashavu na inaenda hata kupitia tumbo yake.
through his robes. Praise the Lord.
Amen.
Then the Bible says, it is also like the dew of Hermon.
Na andiko la tuambia inakuwa kama ile
Umande. Umande.
inakuwa kama ile umande wa Hermon.
Praise the Lord.
Amen.
What is the dew, the purpose of the work of the dew?
Na ni kazi gani ya umande?
It wetteth the land.
Inaweka mchango kuwe kwa unyevunyevu.
Praise the Lord.
Amen.
That means there is the growth.
Inamaanisha ya kwamba kuna uchipukizi.
There is the growth that takes place.
Kuna uchipukizi ambayo inafanyika
Like now there is rains.
kama venye kuna mvua.
Praise the Lord.
Amen.
The rain causes growth, causes vegetation.
Na mvua unafanya uchipukizi.
Praise the Lord.
Amen.
Now the Bible says, dwelling in unity
Na andiko la tuambia kukua katika umoja inaleta uchipukizi.
causes growth, that you can grow.
Unaweza endelea.
Those who dwell in unity,
Wale walio katika umoja
they are in agreement in whatever they do.
wako katika maelewano kwa kile ambacho wanafanya.
Whatever they do grow.
Kile ambacho wanafanya inainuka.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Their businesses grow.
Biashara zao zinainuka.
Their projects grow.
Mambo zao zinainuka.
Their family grow.
Familia yao inaendelea.
Because it is like the dew of Hermon.
Ni sababu ya ile juu ya Amon.
And the Bible says, I love the last part of it.
Na andiko la tuambia amependa kile sehemu ya mwisho ya hiyo.
The Bible says that there where there is unity,
Andiko la tuambia pale ambapo kuna umoja,
the Lord commands a blessing and life forevermore.
Mungu ameweka baraka.
Anaamurisha baraka
Mungu anaamurisha baraka
and life forevermore.
na anaweka maisha yakiendelea.
Praise the Lord.
Amen.
When people dwell in unity,
Watu wanapoishi kwa pamoja,
there is the blessing that comes with unity.
kuna baraka ambayo inakuja na kukua pamoja.
Praise the Lord.
Amen.
When you are dwelling in unity as a church,
Mkiwa katika ushirikiano kama kanisa,
there is the blessing that comes with unity.
kuna ile baraka ambayo unakuja na ushirikiano.
When the family dwells together in unity,
Familia wakishirikiana pamoja,
there is the blessing that comes with them being united.
kuna baraka ambayo inakuja kwao wakiwa pamoja.
When siblings dwell together in unity,
Watoto wakiwa pamoja,
there is the unity, there is the blessing that comes with them being united.
kuna baraka ambayo inakuja wakiwa kwa ushirikiano.
Because Jesus said,
Sababu Yesu akasema
a house divided cannot stand.
ya kwamba nyumba iliyoko katika mgawanyiko haiwezi ikasimama.
Praise the Lord.
Amen.
I love sometimes how the middle class live.
Amependa wakati mwingine kama watu walioko katikati wanaishi.
Praise the Lord.
Amen.
Because you just start work and you have money, you have some little money.
Sababu unaanza kazi na uko na pesa kidogo,
Then you do the budget, you do the planning.
alafu unapiga budget kwa ile pesa uko nayo.
Praise the Lord.
Amen.
You say, if I have 10,000, this one will be for saving, and this other 10,000 will be for the budget of the house.
Unasema ya kwamba nikiwa na shilingi 10,000 hii nitaweka na hii nitafanyia mambo zangu za nyumba.
Then you plan with everything, including sugar.
Na unapanga kwa kila kitu, hata sukari.
That when the sugar gets over, when you buy 2 kgs of sugar and it is over before month end, that brings an issue in the house.
Eti ya kwamba ukinunua kilo 2 ya sukari na Iishe kama mwezi haijaisha, inaweza leta mgawanyiko.
The husband will begin asking, how are you using the sugar?
Na mwanaume ataanza kuuliza, unatumia sukari jinsi gani?
Are you licking the sugar?
Unalamba sukari?
And the wife feel offended.
Na bibi anakaa ni kama amekosewa.
What do you mean? You mean I'm licking the sugar?
Unamaanisha mimi nalamba sukari?
And that becomes an issue.
Na hiyo inakuwa ni jambo ingine,
And that brings division in the house.
na hiyo inaleta mgawanyiko kwa nyumba.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But when you dwell together in unity,
Na wakati mnashirikiana katika umoja,
no matter what happens,
hata kama nini ifanyike,
you will be united.
mutakuwa kwa ushirikiano.
Sometimes when the wife speaks, you will think that they are discussed with their husband, and yet they are not.
Wakati fulani mwanamke akiongea mtadhani ameongea na mwanaume, lakini la hasha.
Praise the Lord.
Amen.
Because of the unity.
Kwa sababu ya ushirikiano.
Sometimes when a brother speaks, you will think that he had talked with a sister.
Wakati mwingine ndugu akiongea utadhani ameongea na dadake.
Because they are united.
Ni sababu wako katika ushirikiano.
So in the kingdom of God, it is required of us to be united.
Katika ufalme wa Bwana inahitajika sisi kuwa katika ushirikiano,
For us to have the blessings of God.
ili sisi tupate baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
For us to enjoy the blessings of God,
ili sisi tuweze kukua na baraka za Mwenyezi Mungu.
we must be united.
Tunapaswa kukua katika ushirikiano.
We must be in unity with whatever we are doing.
Tunapaswa kukua na ushirikiano kwa kile ambacho tunakifanya.
The Bible says in the book of Matthew
Andiko latuambia katika kitabu cha Mathayo
that Jesus is saying, me and my Father are one.
ya kwamba Yesu anasema mimi na Baba yangu ni mmoja.
We are one.
Sisi ni mmoja
As the body of Christ
kama mwili wa Kristo na kama ndugu
and as brethren, we must work to be one.
tunapaswa kufanya kwa ushirikiano.
We must labor to be one.
Tunapaswa kufanya kwa ushirikiano.
We must be able to live as one in our houses.
Tunapaswa tushirikiane kama familia.
We must be one as siblings.
Tunapaswa kukua pamoja kama mandugu.
Because when we are one,
Sababu kama tuko kwa umoja,
we will be able to prosper.
tunaweza kufika mbali,
And the blessings of the Lord will be in whatever we do.
na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu itakuwa kwa kile ambacho tutashinda tukifanya.
Sometimes in life,
Unajua, wakati mwingine kwa maisha
we may not know the timing and the visitation of God.
hatuwezi jua wakati na kufika kwa Mungu.
But sometimes when we are busy sleeping in our beds,
Na wakati fulani tukiwa katika usingizi kwenye kitanda chetu,
God can visit you in the house.
Mungu anaweza akakutembelea kwa nyumba yako,
But when he sees the unity and the peace that is there,
na akiona umoja na amani iliyoko katika nyumba yenu,
he commands the blessing there.
anaweka baraka katika familia yenu.
That is why you will realize things that you are not able to receive. You begin receiving them because God visited you last night.
Ndiposa utagundua kuna vitu ambazo haukuwa unapata, lakini umeanza kuzipata.
Because when God visited you,
Sababu wakati Mungu amekutembelea,
he saw the unity that is in that house.
anaangalia ile amani iliyoko katika hiyo nyumba.
The unity on how the children are sleeping.
Amani iliyoko hata wakati watoto wanalala.
The unity when the husband and the wives are sleeping.
Umoja wakati bibi na bwana wanapolala.
The unity on how the siblings are.
Umoja wakati ambapo venye watoto wako.
And when he sees that unity,
Na wakati akiona hiyo umoja,
the Bible says, and there The Lord commands a blessing and life forevermore.
Andiko yatuambia ya kwamba hapo Mungu anatuma baraka kwa hiyo familia.
Sometimes we miss our blessings
Wakati mwingine tunakosa baraka zetu
because we are not united.
sababu hatuko pamoja.
We are not united.
Sababu hatuko pamoja.
We are quarreling all the time.
Tunagombana kila wakati.
We are murmuring all the time.
Tunanung'unika kila wakati.
Complaining about our brothers and sisters.
Tunanung'unika kuhusu mandugu zetu na madada zetu.
Complaining about our spouses.
Tunanung'unika kuhusu jinsi tunavyokaa.
Complaining about our churches.
Tunanung'unika kuhusu kanisa zetu.
And because we are full of complaints,
Sababu tumejawa na manung'uniko.
we are not able to receive or to partake the blessings of God.
Hatuwezi tukapokea baraka za Bwana.
I want to remind us this day
Anataka kuwakumbusha siku ya leo
that we must purpose to be united
eti ya kwamba tunapaswa kukua katika ushirikiano,
in our houses,
hata kwa nyumba zetu, hata kwa familia zetu, kama bibi na bwana,
in our families, as a couple, as children, as siblings,
kama watoto ama watoto wetu, kama kanisa, kama ukoo, kama jamii.
and as a church, as a community. Jamii, we must purpose to be united.
Tunapaswa kukua katika umoja
If we want to experience the blessings of God upon our lives.
tukitaka kupokea baraka za Bwana katika maisha zetu.
Because when we are united,
Wakati tuko katika ushirikiano,
we will be able to do great things.
tutaweza kufanya mambo makuu.
Finally, let me read the book of Genesis chapter number 11.
Ya mwisho akisoma kitabu cha Mwanzo 11.
I love it when the Lord came down to see what man was doing.
Anaipenda wakati Mungu alikuja chini kuona kile ambacho binadamu anafanya.
The Bible says from verses number 1.
Andiko latuambia akisoma.
Verses number 1 of the book of Genesis 11. Now the whole earth had one language and the same word. And as people migrated from the east, they found a plain in the land of Shinar and settled there. And they said to one another, "Come, let us make bricks and burn them thoroughly." And they had brick for stone and bitumen for mortar. Then they said, "Come, let us build ourselves a city and a tower, which its top in the heavens. And let us make a name for ourselves, lest we be dispersed over the face of the whole earth." And the Lord, that is verse number 5. And the Lord came down to see the city and the tower which the children of man had built. And the Lord said, "Behold, they are one people, and they have all one language. And this is only the beginning of what they will do. And nothing that they purpose to do will now be impossible for them. Come, let us go down and there confuse their language, so that they may not understand one another's speech." Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is normal for men.
Ni kawaida kwa binadamu.
It is something that is very normal.
Ni kawaida kwa binadamu.
That all the time man, or the intention of man, is to make a name for himself.
Ni kwa kawaida ya binadamu ya kwamba anataka atengeneze jina kwa ajili yake.
It is something that is good also.
Na ni kitu mzuri pia.
It is not right for us to live for nothing.
Si njema kwetu kukaa kwa kile ambacho haiko.
That we are eating and drinking and that is all.
Ati ya kwamba tunakula na kukunywa na hiyo imetosha.
We were not created for that.
Hatukuumbwa kwa ajili ya hiyo.
We were created for a reason and a purpose.
Tuliumbwa kwa sababu.
Praise the Lord.
Amen.
And these people in the land of Shinar,
Hawa watu katika hiyo mji wa Shina
they purposed in themselves
Walikuwa na jambo kwao wenyewe,
That they wanted to make a name for themselves.
walikuwa wanataka kuunda jina kwa ajili yao,
To build a city and a tower whose top will reach heaven.
kujenga mji ambayo juu yake itafika mbinguni.
And God came down to see what they were doing.
Na Mungu akaweza kukuja chini kuona kile ambacho walikuwa wakifanya.
Praise the Lord.
Amen.
And the Bible says
Na andiko latuambia
that God saw their unity.
ya kwamba Mungu aliona ushirikiano wao, na Mungu akaweza kusema ya kwamba
And God said that this that they have started to do,
eti ya kwamba kile ambacho wameanza kufanya
nothing will be impossible for them.
hakuna kile ambacho haitawezekana kwao.
Praise the Lord.
Amen.
When you are united,
Wakati muko katika ushirikiano,
there is nothing that will be so difficult that you cannot do.
hakuna kile ambacho kitakuwa ngumu ambayo hamwezi mkafanya.
When you are united as a family,
Mnapokuwa katika ushirikiano kama familia,
things may be hard, yes.
vitu zinaweza kuwa ngumu,
But because of your unity,
na kwa sababu ya ushirikiano wenyu
you will move that which is difficult.
mtaweza kuendesha ile ambacho imekuwa kigumu.
Praise the Lord.
Amen.
Because unity causes us to bind us together.
Kwa sababu ushirikiano inatuweka pamoja,
And when we are together speaking the same language,
na tukiwa pamoja kuongea lugha iliyoko pamoja,
we can move things.
tunaweza tukasukuma vitu,
We can make a difference.
tunaweza kufanya utofauti.
But when we are divided
Na wakati tuko katika mgawanyiko
and we are pulling from different sides,
na tukiwa tunasukumana katika sehemu tofauti, hatuwezi fanya kitu.
we can do nothing. We will go round and round and round and end up doing nothing.
Tutafanya mzunguko mzunguko na hatutafanya kitu.
The Holy Spirit of God is reminding us today
Na Roho Mtakatifu yatuambia
that when we want to succeed,
ya kwamba tukitaka kuendelea,
when we want to make a difference in our houses, in our families,
tukitaka kufanya maendeleo kwa nyumba zetu,
when we want to make a difference in our organizations,
tukitaka kufanya maendeleo kwa yale vitu tofauti,
when we want to make a difference in our church,
tukitaka kufanya maendeleo kwa kanisa yetu,
we must be united.
tunapaswa tukue katika ushirikiano, sababu hiyo yote inafanya tuendelee.
Because that makes all the difference. That is the difference that is there in the poor families.
Na hiyo ndiyo maendeleo iliyo katika wale familia maskini.
Tofauti. That is what is making the difference between the poor families and the middle class.
Hiyo ndio inaleta tofauti kwa ile familia ya maskini na wale ya tajiri,
Because the poor will always speak with one voice.
sababu maskini wataongea kwa lugha moja.
Because they know whatever, the only thing that they have is their unity.
Wanajua ya kwamba kile ambacho wako nacho ni ile ushirikiano wao,
But the middle class know that whatever they have, they have money, and that is all.
na wale walioko katika sehemu ya kati wanajua wako na fedha.
Praise the Lord.
Amen.
So when these people trust, when the poor trust in the Lord and in their unity,
Maskini akiaminia Mungu na wakiwa katika ushirikiano,
this other side, people trust in their wealth and in their knowledge.
na hii sehemu nyingine wako na tumaini katika ile fedha walioko nazo na ile hekima.
Praise the Lord. But when we have God
Na tukiwa na Mungu na tukiwa katika ushirikiano,
and we are united, there is nothing difficult that we cannot do.
hakuna kitu iliyoko ngumu yenye hatuwezi fanya.
I want to encourage us today.
Anataka kuwahimiza leo,
Let us choose unity.
wacha tukachague ushirikiano,
Let us dwell together in unity.
wacha tushirikiane katika kukua pamoja.
Where forgiveness is required, let us forgive.
Penye inahitaji msamaha, wacha tusameheane.
Praise the Lord.
Amen.
When it is required for us to let go, let us let go.
Wakati inataka kuwacha iendelee, wacha ikaende,
Because a family that is divided cannot stand.
sababu familia iliyoko na mgawanyiko haiwezi ikasimama.
I want us to rise up in the name of Jesus.
Anataka msimame kwa jina la Yesu.
I don't know what you desire today.
Ajui ni nini matarajio yako leo.
What is it that you desire as far as unity is concerned?
Ni nini ambayo ni matarajio yako kama ushirikiano iko?
When you look at your life,
Ukiangalia katika maisha yako,
when you look at your relationship with your siblings,
ukiangalia ushirikiano wako na watoto wako,
when you look at your relationship with your spouse,
ukiangalia jinsi yako na mnayeishi na yeye,
when you look at your relationship with your church,
ukiangalia ushirikiano wako na kanisa, muko katika ushirikiano,
are you united? Are you dwelling together in unity?
muko pamoja katika ushirikiano,
Or you are pulling from different sides?
ama mnavuta katika sehemu tofauti?
It is until you become one,
Ni hadi mkuwe katika ushirikiano
that is when God will command a blessing.
ndiposa Mungu ataweza kuweka baraka ndani yetu,
That is when you will live, you will have the life that God gives.
na hiyo ndiposa utaishi ile maisha Mungu anapeana.
Choose unity against all things,
Chagua umoja kati ya kila kitu.
because that is what will pull you forward.
Hiyo ndio kitawasukuma kuendelea mbele.
It will push you to make progress.
Itakusukuma ili ukue na maendeleo.
It will charge you to make a difference.
Itakuweka ili ikuweke baina ya wengine,
Because God works where there is unity.
sababu Mungu anafanya pale iliyoko na umoja.
There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of Oh, there is power,
Power.
in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. The Bible says in the book of Hebrews chapter number 1
Andiko inatuambia katika kitabu cha Hebrews nambari 1,
that since the beginning of the world,
eti katika mwanzo wa dunia
God spoke through the prophets and through those that were prophet of old.
Mungu aliongea kwa kutumia wanabii waliokuwapo hapo,
But today Jesus has become the Word of God.
na siku za leo Yesu ndio amekuwa mwokozi wa dunia.
No matter the situation that we are in,
Hata kama nini ambacho tunakipitia,
Jesus can breathe life into it.
Yesu anaweza akapumua maisha ndani yake,
Even if there is no peace,
hata kama hakuna amani,
even if you're pulling from different direction,
hata kama mnavuta katika sehemu tofauti.
when you have Jesus,
Kama uko na Yesu,
When you welcome Jesus
unapomkaribisha Yesu
in whatever situation that is there,
kwa yale ambayo unayapitia,
he will breathe life into it.
utaweka pumzi maisha ndani yake,
And there will be a difference in whatever that is taking place.
na kutakuwa na maendeleo kwa yale ambayo unakifanya.
I want us to pray together in the name of Jesus.
Anataka mkaweze kuomba pamoja.
Lord, we thank you and we bless you.
Wapako duong' mari maduong'
We adore you and honor you today.
Asante Bwana,
Isewuoyo kodwa Nyasaye.
For you are the Lord of our
umeweza kuwa nasi,
Isenyisowa herani Ruoth.
lives.
umechukua maisha yetu,
You have reminded us
Wuoyo kodwa
umetuambia ya
today, Lord,
Nyasaye.
kwamba bila kukuwa katika
that Father, in the name of Jesus,
Hera manade.
ushirikiano hatuwezi
we may dwell
Owete odak
tukafanya.
together in unity.
kanyakla. Nikech
Wacha kuwe Bwana wa
For when we dwell
Yesu in ema
majeshi,
together in
iriwowa
wacha kuwe Mungu wa
unity, it is like the oil
Nyisowa herani Nyasaye.
miungu, wacha kuwe nabii wa manabii,
poured by God on Aaron's head, flowing down to his
Kalvari.
sababu tukiwa katika ushirikiano tunaweza
beards, even unto the collars of his robe.
Waber
tukafanya tukiwa pamoja.
And in the name of Jesus, it is also like the dews of the Mount Hermon.
Wacha hewe Bwana tuwe mbele yako, ukaweza kufanya mambo makuu.
That in the name of Jesus Christ, there you command a blessing and even life forevermore.
Wewe ndio unaweza, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Jehovah, in the name of Jesus, we ask today that in whatever situation the people are pulling, my God, from different directions, whatever they do, Lord, cannot succeed because there is no peace, there is no unity.
Na jina lako ni jina kuu, wewe ndio unaweza yote, wewe ndio unashushisha walio chini, na wewe ndio unapandisha walio chini, wewe ndio unaweka kwa pamoja kila kitu Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunakuamini, tunakuomba Bwana, wacha ionekane ya kwamba nguvu zako yanafanya kama jinsi ulivyosema.
Today, by the blood of Jesus Christ, we speak unity in our lives. We speak unity, Lord, in our ministries, in our churches, Lord, in our families. We speak the unity of God in the name of Jesus Christ. We come against every form of division, every form of misunderstanding, every form of misinformation.
Wacha ikaweze kufanya kila jambo, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba tukikuamini, sababu nguvu zote ni zako, rehema na rehema ni zako.
In the name of Jesus Christ, by the blood of the Lord Jesus, by the word of God, in the name of Jesus, may you breathe life in whatever thing that, Lord, we are going through today.
Wewe ndiye Bwana wa maendeleo.
We ask in the name of Jesus, cause peace in our families, cause peace, Lord, in our churches, cause peace, Lord, in the name of Jesus Christ, between us and our spouses, between our siblings, Lord, among our children.
Wacha ukaweze kututendea, wacha ukaweze kufanya yaliyo Bwana, nguvu zako katika ufalme wako. Wote tunaomba ili tupate ufalme wako, ukaweze kututendea Bwana, tunapo katika umoja, tukiwa katika ushirikiano Bwana, tunaomba ukaweze kutufunga tukiwa pamoja, tuweze tukafanya kile ambacho unataka wewe Bwana, tuweze tukafanya yale ambayo unahitaji Bwana.
Cause peace in our organization and in whatever thing that we do, Lord, that we may be united, we may dwell together in unity, Lord. We rise against every form of division by the word of God, by the Spirit of God, by the power of God.
Tunafanya katika nguvu zako, tunafanya katika imani moja Bwana.
Every spirit of division, every spirit of misunderstanding, Lord, we destroy it by the blood of Jesus.
Wacha baraka zako ziweze kukuja kwetu, wacha baraka zako zikuje kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukikuamini.
But I pray, Almighty God, that may the peace of God be upon us. You may command a blessing, Lord. You command a blessing in our lives, blessing in our ministry, blessing in our families, Lord, blessing in our children, blessing in whatever thing that we do, Lord, blessings in our businesses, blessing, Lord God Almighty, in everything that we do for the glory and honor of God.
Kuwa nasi Bwana wa majeshi, tutumie wanabii kwa sababu wewe ndiye nabii, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
We thank you, Jesus.
Amen.
We bless you, Lord. The Bible says in the book of Deuteronomy,
Amen.
the Bible says in the book of Deuteronomy
Andiko linatuambia katika hiyo kitabu
that when you have an issue,
wakati uko na jambo,
go to the prophet or where the priest is.
nenda katika penye kuna wanabii
And there
na ukaweze kuelezea.
you can surrender before God,
Utaweza kuomba na kutubu mbele ya Bwana,
and God will heed to that which you want.
na Mungu ataweza kuelewa kile ambacho unakihitaji.
We have come in the house of God.
Tunapokuja katika nyumba ya Bwana,
You may have something that you want to present before God.
unaweza kuwa na jambo ambalo unataka kuweka mbele ya Bwana.
I just want to ask us and give us opportunity to come forward
Angeweza kuuliza na kuwapatia nafasi hii ili muweze mkakuja mbele,
that you may speak with God.
ya kwamba unaweza ukaongea na Mwenyezi Mungu.
The Bible says that every knee shall bow and every tongue shall confess
Na andiko linatuambia ya kwamba Kila ulimi itasema na kila goti litainama.
That which you want God to do to you,
Kile ambacho unahitaji Mungu aweze akakutendea,
you can come forward and we pray together.
unaweza ukakuja mbele tuweze tukaomba kwa pamoja.
Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo